Yes, bwana, ni siku 4 tu tangia albamu ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa iweze kuachiwa katika nchi nzima ya Tanzania, lakini pia vile kuweza kuachiwa katika social platform zote za duniani. Bwana, hii hapa ni kubwa kuliko. Bwana, hii hapa inaitwa Made for Us, ni takriban ngoma 14. Hii ni ya moto kweli kweli ambayo imeachiwa siku ya juzi, siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 katika mwaka 2022. Bwana, siku hiyo pa ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa moja kwa moja kutoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Na hii hapa albamu yake inaitwa Made for Us. Bwana, hii ni ya moto kweli kweli na ni ya ajabu kuweza kutokea katika mwaka huu 2022 ndani tu ya siku 4, baada tu ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kuweza kuachia albamu yake hii hapa ya Made for Us. Bwana, albamu hii hapa inapatikana YouTube, Boomplay, Disney na mitandao mingine ambayo unaifahamu. Basi moja kwa moja albamu hii hapa unaweza kuipata huko, lakini pia vile unaweza ukastream katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, katika mtandao wa Boomplay maana hii hapa ya albamu hii hapa ya Harmonize, nazungumzia Made for Us, ina takriban stream milioni 21. Ukizingatia kwamba ni siku ya 4 tu pekee imefikisha stream milioni 21 katika mpande mzima wa Boomplay. Hii sio jambo la kawaida na sio jambo la mchezo kwa albamu kubwa kama hii, na imekuachiwa tu siku ile ya juzi na mpaka hivi leo ina takriban stream milioni 21. Tukumbuke wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameweka wazi na kusema kwamba atofanyia promotion yoyote albamu yake hii hapa ya Made for Us, hivyo basi itaenda yenyewe kama yenyewe, na mashabiki wake wa ukweli ama loyal fans wataweza kuipromote wao wenyewe kwa wenyewe, ila yeye mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa na timu yake nzima ya Konde Gang hawatohusika kabisa kabisa kufanya promotion juu ya albamu hii hapa ambayo imekuwa ikitoka siku ile ya juzi, siku tarehe 28 mwezi huu hapa wa 10. Lakini katika upande mzima wa timu ile ya WCB, inazungumzia siku ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa 10 waliweza kuachia EP. Inazungumzia EP ambayo kijana wao na usi mwingine bali ni Mbosso Khan, na EP inaitwa Khan EP, ina takriban ngoma 6, lakini inafanya vizuri, lakini ukubwa wake na jinsi ambavyo imepromotiwa sivyo ambavyo inatakiwa iwe. Yani albamu ya Harmonize na ukilinganisha na EP ya Mbosso utagundua wazi kabisa kwamba albamu ya Harmonize iko juu kuliko EP ya Mbosso, lakini vile vile albamu ya Harmonize haijafanya promotion yoyote, lakini EP ya Mbosso imefanya promotion kubwa. Watu wameweza kulaunch, wameweza kuandaa party, party after party, lakini mpaka hivi leo haijaweza kufikisha stream milioni 21 katika upande mzima wa Boomplay. Hii ni ishara ya wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ana loyal fans, ama mashabiki wale wa ukweli kabisa ambao wamekuwa wakimsupport mtu mzima Konde Boy Harmonize kwa kila hali, lakini pia vile wamekuwa wakipush muziki wake uweze kufika mbali zaidi katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, ndio maana albamu yake hii hapa ya Made for Us ni takriban ngoma 14, inafanya vizuri kweli kweli, inazidi kufanya poa na inazidi kupata stream nyingi kila siku, siku baada ya siku vitu vinazidi kukua kila kukicha. Stream milioni 21 ndani ya siku 4 pekee, sio jambo la mchezo, lakini pia vile vile bila kufanya promotion ya albamu hii hapa, kupata stream hao milioni 21, sio jambo la kawaida. Tukumbuke wazi kabisa kwamba hii hapa ni albamu ya mtu mzima Konde Boy na ni albamu yake ya tatu, ukiacha ile Afro East na pia vile vile ukiacha ile ya Alikuwa ambayo imetoka mwaka juzi na mwaka jana imetoka Afro East, lakini mwaka huu imetoka Made for Us. Ni albamu ya tatu tangia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ajingatue katika timu nzima ile pale ya WCB. Bwana, nguvu imekuwa ni kubwa, mashabiki wamekuwa wakisikiliza EP hiyo, lakini vile vile wamekuwa wakistream sana ngoma hizo ambazo zinapatikana katika EP, katika albamu ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bado tutafanya uchunguzi wa kina tuangalie EP ya Mbosso yenye ngoma takriban 6 na albamu ya Harmonize yenye takriban ngoma 14.
mpaka kesho itakuwaje? Nani atakuwa juu, nani atakuwa yuko chini? Yani EP tutalinganisha na album ipi inafanya vizuri katika digital platform zote, ama katika social platform zote katika nchi nzima ya Tanzania. Kesho ama baadaye nitakudondoshea EP hipi ama album hipi inafanya vizuri kuliko ya mwenzie, yani timu WCB na timu Konde Gang ni ipi inakuja kwa kasi katika kufunga mwaka 2022. Tukumbuke wazi kabisa kwamba leo ni tarehe 1, basi kila msanii amekuwa akiweka kazi, amekuwa akidondosha mawe, amekuwa akidondosha hiti baada ya hiti, mradi tu kufunga mwaka vizuri na kuweza kupiga nafasi zile za juu kabisa katika wanamuziki ambao wanafanya vizuri kweli kweli katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, huyo ni Konde Boy Harmonize Bakhresa, lakini ni wazi kabisa kwamba Wakenya wa Burundi, wa Rwanda wamekuja juu kweli kweli, wamekuwa wakifurahia kweli kweli albamu hii hapa ya mtu mzima Konde Boy Harmonize, na amekuwa akisema kwamba wanampenda kweli kweli kuliko kitu chochote ama kuliko mwanamuziki yeyote katika nchi nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba nguvu ya Harmonize inazidi kuongezeka baada tu ya kumalizana uhasama wao na timu nzima ile ya Kings Music chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Alikiba. Basi sasa hivi wameungana na sasa hivi wanakuwa wakidondosha mawe baada ya mawe, jiwe baada ya jiwe, hiti baada ya hiti, na kuweka wazi kuingia vitani rasmi kabisa na timu nzima ile ya WCB. Sasa hapo tunaona mambo ni mengi kweli, na tuna vitu ambavyo vitakuwa ni vya moto, yani timu nzima ya Konde Gang wakiungana na timu nzima ile ya Kings Music wakishindana ama wakichora vikali na timu ile ya WCB, basi hapo tuna mawe na tuna moto na tunaona mziki utazidi kupamba moto na utazidi kufika mbali zaidi, kwa sababu wote hawa wanapambania kombe hili la mziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi, lakini vile vile uweze kutoa ajira kwa vijana wengi kila kukicha na kila siku katika nchi nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba katika timu nzima ile ya Konde Gang sasa hivi wamebakia vijana wawili, wamebakia Ibra pia vile vile wamebakia na Angela, lakini inasemekana kwamba Angela sasa hivi ana matatizo na timu nzima ile ya Konde Gang, yani hapati kile ambacho anastahili kutoka katika timu nzima ile ya Konde Gang, na ndio maana amekuwa hatoi ngoma. Hivyo basi kuna vitu ambavyo viko sawa kati yake yeye Angela na mtu mzima Konde Boy na pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Lakini juzi nimekuwekea update ikionyesha wazi kabisa kuna voice note imevuja ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Angela amekuwa akitaka ajing'atue ama ajitoe katika timu nzima ile ya Konde Gang, ingawa tu mkataba wake umekuwa ukimbana na umekuwa ukimtaka aendelee kukaa katika timu nzima ya Konde Gang, ingawa tu atoi ngoma wala hafanyi kazi yoyote katika timu nzima ile ya Konde Gang chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize Bakhresa. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli na mambo ni moto kweli kweli, yani kila kukicha vitu vimekuwa ni vingi na vitu vimekuwa vikiongezeka kila kukicha na kila siku. Bwana, huyo ni Konde Boy na albamu yake imezidi kufanya vizuri na imepata stream milioni 21 katika mtandao ule pale wa Boomplay. Lakini nitapokea nyingine, nitaangalia kwa upande mzima wa Deezer, Audiomack imekuwaje, Spotify imekuwaje, tutaangalia popote ili tuende sawa na tuangalie nini ambacho kinajiri kila siku na kila kukicha katika Made for Us album hii hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Dondosha comment yako, lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.